Unasalimika popote ulipo mtazamaji mpenzi, tunakukaribisha kuweza kupokea taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Rais wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ametoa hotuba yake mbele ya wakaaji wa nchi ya Kongo ili kuwazungumzia namna gani mbinu za ukingo kuhusu magonjwa ya korona zimeongezwa, mkiwemo kutokusanyika zaidi ya watu 20, couvre-feu kuanzia masaa za usiku hadi asubuhi. Inasema ya kuwa kuanzia 22h hadi saa za asubuhi 4h, couvre-feu itakuwa ikiendeshwa popote nchini Kongo ya Kidemokrasia ili kuruhusu watu kujikinga na magonjwa haya. Kwa wakati huo, amesema ya kuwa eneo za kunyea pombe ama vilabu vimefungwa kwa muda wa siku 15 ili kuweza kukinga watu na kipindi hiki cha tatu cha magonjwa ya korona. Amejulisha ya kuwa ndani ya restaurant kadhaa ama eneo za kulia chakula zinaweza baki zikifunguliwa kwa kuheshimu tu mitindo ya kiafya. Ndani ya kanisa watu wanabidi kuheshimu mitindo ya kiafya kwa kuheshimia kutozogeleana zaidi na kuweza kuishi ili kujikinga na magonjwa haya ya korona ambayo yamekuja kwa kipindi chake cha tatu. Muungano kwa ajili ya kuweka mbele haki za maalbino inaalika wakaaji wote kuweza kuwachukua kama vile kawaida, kama vile watu wanaoishi sawa vile watu wengine, na kuepuka hali ya kuwatupilia mbali, kwani wao pia wanakuwa watu ndani ya eneo kadhaa. Apia jimboni Kivu ya Kusini imeijulisha hii tarehe 14 Juni 2021 wakati wa kusherehekea sikukuu ulimwenguni ya kuhimiza watu kuhusu watu wanaokuwa na ualbino. Natasha Mingo Andrea.
Watu wenye ulemavu wa ngozi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameingia mitaani katika maandamano ya kudai ulinzi na usalama kwao uimarishwe, wakiwa na mabango yaliyobeba ujumbe wa ulinzi, usalama na ustawi wao kutokana na matukio kadhaa ya watu wa jamaa hizo kuuawa kwa imani za kishirikina. Licha ya kuwa hakuna viongozi wa kiserikali waliokuwepo, maalbino hao wanatumai kuwa kupitia maandamano hayo ombi lao limesikika. Kodonata wa Apya Juvenal Lushule anadhani kwamba serikali inatakiwa kutazama mbinu za kutumia ili kuweza kuweka nukta kwa hali hiyo.
Serikali ikamate mbinu ya kuadhibu wale warugaruga wasikuwe wanafanya kitu wanajua kwamba wale watu tunaweza kumalizia maisha na serikali itafanya kitu. Tunaomba serikali kwa kutulindia usalama ni kutupatia thamani kama watu wengine.
Makaburi ya maalbino kubomolewa ili kutafuta mifupa yao ni makaburi 12. Swala hilo hupelekea wengi wao kutoenda shule na wengine wanashindwa hata kwenda shambani kwa wale wanaoishi vitongojoni. Maandamano hayo yalianzia kunako shirika la raia jimboni Kivu ya Kusini hadi kunako kanisa la Kilokole ambako wakina mama wanakuwa wakiendesha makonferensi yao.
Wavuvi wa moja kunako Ziwa Kivu wamesema kuchukizwa na hali ya unyanyasi ambayo yakuwa ikiendeshwa na wanamemba ambao wanaotumika eneo hiyo kunako Ziwa Kivu. Wamejulisha ya kuwa wanakuwa wakiwaomba kodi ambayo isiyojulikana na serikali nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hali hii ya kushtumu imetupilia mbali naye kamanda husika na mambo ya majini ambaye anajulishwa kama ni Kanali Joseph, kamanda wa humu jimboni Kivu ya Kusini anayejihusisha sana na mambo kunako Ziwa Kivu. Justin Mwambatwali.
Katika kibarua hicho wavuvi ulaumu yale ambao wamesema ya kwamba wamelipishwa fidia na pia pesa wakati ambako nyavu zao zimekuwa zikinyang'anywa na askari jeshi wa majini. Hao wamesema ya kwamba pia wamelipa fidia na ushuru ambayo hairuhusiwe na sheria katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
500 francs congolais wala 15,000 francs kila mtumbu, na mitumbu ya wapesheri iko mingi, na ile usiku yenye balilipisha banazungurukaka usiku yote biko banauliza wewe ulishalipa, kama uyalipa banabeba filet banakunyang'anya nyavu.
Shutuma imetupiliwa na Kanale Joseph ambaye ni kiongozi wa jeshi la majini katika jimbo la Kivu Kusini. Huyo aeleza ya kwamba hao wametumikishwa.
Wale wavuvi zamani ni wao walikuwa wanaingia mumai kuwaletea wenzao wavuvi, ile platform yao ile kuwaletea wenzao wavuvi wasiharibu mazingira. Lakini tumeona sasa Wamependa warudilie tena ile kazi ya kuingia mai, na ni sababu ya ile wanasema mingi juu ya force navale, juu leta akubali force navale kutoka au waendelee na mambo ya umma.
Fahamu ya kwamba toka tariki 1 ya mwezi wa 7 ziwa Kivu itafungiwa kama vile serikali imetangaza.
Mawakilishi wa miungano za vijana humu jimboni Kivu ya Kusini wamepokea majifunzo hii siku ya kwanza tarehe 14 kuhusu namna gani ya kuunda amani na kuweza kuzungumza kuhusu kupinga ukiukaji wa haki za kibinadamu. Formation hii ya majifunzo imeandaliwa na Asbel La Prunelle RDC kwa faida wa vijana wa jimbo la Kivu ya Kusini. Christian Mukenge.
Kwa mwisho wa majifunzo yenyewe, vijana wa jimboni Kivu la Kusini watakuwa na uwezo ya kurejesha amani kwa kutatua mizozo ambayo inaendelea kuonekana jimboni humo. Ni sawa vile wahimizaji wa kijamii wenye kukata mizozo mbalimbali ambayo inaonekana ili amani ipate kujengwa, alifahamisha kiongozi wa mipango kwenye La Prunelle ASBL Judith Maroi.
Tunapenda kuwahimiza vijana kwa siku ya leo kuhusu ya kupinga ujeuri, namna gani wanaweza wakazungumze, namna gani wanaweza wakapiganie amani katika kuzungumza yao, katika kuandika, katika maisha yao ya kila siku. Tuna muda wa siku 2, tutaalika wa vijana kukuwa na ufahamu ya zaidi kuhusu kupinga ujeuri, kutetea amani. Wao kama vijana ambao wanakuwa na nafasi ya mingi sana ndani ya jamii yetu, wanakuwa na responsabilite ya mingi sana kwa kupigania amani, kwa kuleta amani na zaidi kwa kuzungumza bila ujeuri katika masemi, katika matendo yao ya kila siku.
Liwali makamu wa jimbo la Kivu ya Kusini Mark Malago, ambaye alianzisha rasmi majifunzo yenyewe, anaalika vijana wasimame na wakupiganisha mizozo katika jimbo la Kivu ya Kusini ili amani ipate kudumu.
Au tunatumainia kama vijana na wamama na wabinti wanaweza wakaleta mengi kwa maendeleo ya nchi na hali ya amani ya nchi. Ndio maana tumekuja hapa na tunafahamu kama wakipanga vizuri, wakisumulia vizuri, wataleta un plus pour le pays na nchi itaweza kuendelea mbio mbio.
Kwa mwisho wa mradi wenyewe, vijana watakuwa na uwezo ya kuhimiza, kusikiliza, pia kutatua mizozo mbalimbali katika mawasiliano iliyo bora ili amani ipate kuwa katika tabia za jamii kila siku.
Mwisho wa taarifa hizi za habari idhaa ya Kiswahili. Mtazamaji mpenzi, tunakushukuru. Tunaendelea kutakia kila la heri. Kwa herini.